Naam, hapa sasa tuko Mikese kama ambapo unavyoona. Kwa yoyote ambaye anatoka labda Dar es Salaam au umetoka barabara kutoka Morogoro mjini, mahala pa kushukia ni hapa ambako unapaona sasa hivi, hapa Mikese ndipo unatakiwa kushuka hapa. Kwa kokote ambako umetokea kwa barabara hii ya Morogoro Dar au Dar Morogoro, hapa tuko jirani sana na Morogoro mjini. Sasa tazama safari yetu kutoka hapa kuelekea King'wasa Mzimuni. Kwa yoyote ambaye anatoka mbali, ona hiki kibao ambacho unakitazama sasa hivi, hiki ni alama. Unaona hicho maandishi ambayo yako kwenye hiki kibao. Na ujue barabara hii ambayo unaona gari sasa hivi ndio barabara ya uelekeo wa safari yetu. Kama unavyoiona ile gari na kuelekea kule, ndio uelekeo wa safari yetu katika kule ambako tunaelekea mpaka sasa hivi. Unatakiwa ujue kwamba wapi unakwenda. Hawa bodaboda unaowaona hapa wako dukani, hawa ndio bodaboda wa kuwafuata. Ukiwaambia naenda Mzimuni kwa Allykk babu, wao moja kwa moja wanajua kabisa wanaenda kwa babu Allykk. Kama wanaenda kwa babu Allykk, hawa wanakuelewa kwa haraka mno kuliko bodaboda wote wengine. Hawa watakuelewa kwa haraka mno. Utazame kwa vizuri safari yetu ya kutoka kuanzia hapa. Kibao hiki angalia, kina kibao hiki kilichoandikwa Msovinzi, bia la Msovinzi, ambayo hii ndio barabara tunayoanza nayo kutoka hapa Mikese ili kuelekea safari yetu ya kufika King'wasa. Tunaanzia hapa. Kwa hiyo chukua alama vizuri kutokana na sehemu ambayo umeshushwa kwa hapa Mikese. Kwa hiyo kujua kwamba alama yako kubwa ni hiki kibao, au kamwambia mtu kibao barabara ya kwenda Nyang'wambe, atakuleta hapa. Na kama nilivyokuambia, bodaboda hawa unaowaona hapa dukani, hawa ndio bodaboda wazoefu na kuleta abiria kuleta kwetu Mzimuni King'wasa. Kwa hawa ndio bodaboda kuambia nataka kwenda kwa babu Allykk, sio bodaboda wengine. Na barabara yetu kama hii unavyoiona hapa, ambayo sasa tunataka tuianze safari kuelekea King'wasa Mzimuni. Kwa yoyote ambaye anataka kuja, haya ndio maelekezo ya kufika kwetu, sawa? Haya ndio maelekezo ya kufika kwetu na namba za bodaboda kama tunavyoziweka hapo unavyoziona, hizo ndio namba za bodaboda ambayo unaweza kuwasiliana naye. Sasa safari imeanza kutoka hapa Mikese kuelekea Mzimuni King'wasa. Safari ya kutoka Mikese kuelekea Mzimuni King'wasa. Safari yetu inakwenda taratibu kama hivi katika alama za njiani. Kutoka umbali mchache tu unaiona shule hii. Hii ni shule ya msingi Fulwe ambayo iko jirani kabisa na barabara tulikoanzia safari. Kibao hiki unachokiona hapo. Safari yetu inaendelea kutoka hapa, bado safari ni ndefu sana. Tunaendelea na safari kuelekea Mzimuni King'wasa. Mdogo mdogo. Weka alama zako za njiani. Tunavuka kanisa, jengo shule ya kanisa ambayo iko kushoto kwetu kama unavyoona kibao chake hicho. Sawa. Tunaelekea na safari. Tunaelekea na safari mdogo mdogo. Kwa yoyote ambaye anataka kuja, maelekezo ya kufika kutoka King'wasa, nitoka ulikotoka, lakini ushuka Mikese. Ukishashuka Mikese, barabara hii ndio inakufikisha. Maelekezo ni haya ambayo unayaona moja kwa moja. Tunaendelea na msafara. Taratibu tunaelekea na msafara kuelekea King'wasa Mzimuni. Hii ni hospitali ambayo pia iko jirani na Mikese kama unavyoiona, zahanati ambayo iko jirani na Mikese. Kwa hiyo usipite njia ambazo huzijui. Tumeweka hizi alama ili iwe rahisi kuelewa kule unakoelekea na usalama wako, kujua hata bodaboda aliyekupakia, kujua barabara anayekuongoza ndio sahihi kule ambako unaenda. Alama ni hizi ambazo unaziona. Hii hospitali itakuwa kwa kushoto kwako. Safari inaendelea. Tuko na barabara yetu ni moja kwa moja hii kuelekea King'wasa Mzimuni kwa Babu Allykk kwenye mizimu ya King'wasa kwa ajili ya matibabu. Barabara yetu ni hii moja unayoiona. Tunaendelea na msafara. Hata kama uko na gari au umetumia usafiri wa bodaboda, basi zingatia tu hizi alama ambazo zipo tunazokuonesha humu barabarani ili uweze kufika na tufanye ambayo yaliyokuleta, tuweze kushughulikia yale uliyoyaleta. Basi njoo kwa utaratibu. Barabara ni hii ambayo kama unaitazama, namba za simu ambazo tumeziweka, namba za bodaboda wetu ambaye wakala wetu atakaye kusaidia pia kupata usafiri kwa kumpigia yeye na kukupa bodaboda aliyekuwa salama. Tunaelekea moja kwa moja na safari. Kama unavyoona, hiki ni kibao cha shule ya msingi ya Mikese. Kwa unaona kibao cha shule ya msingi Mikese kama ambavyo unakitazama hapa, cha shule ya sekondari Mikese. Kibao cha shule ya sekondari Mikese kama ambavyo unatazama hapa. Hii itakuwa kushoto kwako wakati ukiwa unaelekea na safari ya barabara yetu. Kama unavyoona msafara unaendelea, na hapa tunavuka kidaraja kikaravati, lakini tuko kwenye crossing Mikese, kuvuka reli crossing Mikese.
Kama unavyoona, hiki ni kibao ambacho pia kinakuonesha bado uko kwenye eneo la Mikese kutoka barabarani kule Fulwe. Hapa ni Mikese Lelwe. Tunaendelea kuvuka hii safari, safari yetu inaendelea mdogo mdogo, barabara yetu ni moja hii hii, hakuna kukatiza mahali. Bado tunasonga mbele na safari moja kwa moja. Kama unavyoona barabara yetu ni hii, safari yetu ni hiyo, moja kwa moja tunaelekea. Sasa hapa tunakaribia kuvuka daraja la mwendokasi la mradi wa reli ya mwendokasi. Tunakaribia kuvuka daraja la mradi wa reli wa mwendokasi ambayo pia ni alama yako katika safari yetu ya kuelekea King'wasa. Kama unavyoona hapa, daraja la mradi wa reli wa mwendokasi tunalivuka kwa utaratibu kama unavyoona, daraja la reli la mradi wa mwendokasi. Safari inaendelea. Safari inaendelea kwa utaratibu kama hivyo unavyoona. Na kushoto kwetu unaona majengo ya zahanati ambayo pia hayako mbali na kijiji cha Mikese, lakini hii ni zahanati zilizojengwa katika mradi huu wa reli wa mwendokasi. Kama unavyoiona inakuwa kwa kushoto kwako ukiwa mara baada ya kuvuka daraja la mradi wa reli wa mwendokasi. Na zingatia sasa hapa tunakuelekea sasa hivi. Nenda kwa mazingatio kwa hapa ambako tunakaribia sasa hivi, kuna njia panda moja ambayo unatakiwa uiweke mazingatio mazuri sana kwenye hii njia panda ambayo tunaikaribia sasa hivi. Unapofika katika hii njia panda unataka kuweka mazingatio mazuri sana ili mara baada ya kutoka njia panda hii safari yako itakupeleka moja kwa moja mpaka Mzimuni King'wasa. Hapa ni geti la maliasili kama unavyotazama, kuna barabara kulia kwetu na kuna barabara kushoto kwetu na kuna barabara iliyonyooka ambayo unaiona, lakini barabara tunaifuata sisi ni hii unayoitazama sasa hivi. Hii ndio barabara kuelekea King'wasa, ambacho kibao hiki unachokiona cha TCRS kitakuwa kulia kwako. Tazama kwa umakini sana. Tazama kwa umakini sana eneo hili, manake baada ya kufika hapa kwenye geti la maliasili kama unavyoliona hapo, unatakiwa kuweka umakini, manake ukishafika hapa, kama umekuja na usafiri wako, ukishafika hapa hata ukiwaulizia hapa, lakini si lazima uulizie, ukitizama tu mazingira yatakupa majibu ya kujua unakoelekea. Kwa hii barabara zilizokuwepo hapa, manake wewe utachukua barabara kushoto kwako, ambako kushoto kwako kutakuwa na haya majengo unayoyatazama sasa hivi. Umeliona hili jengo, jengo la maliasili ambao wako hapa getini. Kwa hiyo wewe utachukua barabara hii unayoiona mbele yako, kuna bodaboda. Unaona baada ya hiki kibao kitakuwa kulia kwako, huku kote unakuacha huku. Huku kote unaachana nako tunakokutazama kote huku unaacha huku. Usifuate njia hizo mbili, hii ya kulia ya kwanza wala hiyo iliyokuwepo hapo na iliyokatiza kulia pia unaiacha. Sawa? Barabara unayofuata wewe ni hii hapa sasa unaitazama bodaboda iliko paki. Hiki kibao kitakuwa kulia kwako na kushoto kwako kutakuwa na haya majengo ya maliasili. Kwa hii ndio barabara ambayo unatakiwa kuifuata wewe kutoka sasa ili kuelekea King'wasa Mzimuni. Umeiona hii barabara? Hiyo ndio barabara ambayo unaifuata wewe. Bodaboda ile imepaki pale. Ndio barabara unatakiwa kuifuata kutoka sasa kama unavyoona hivi. Hii ndio barabara yako unaikwenda nayo moja kwa moja. Okay, anakotokea bodaboda huyu unamtazama. Anakotokea bodaboda huku ndiko ambako wewe unatakiwa kuelekea kwa ajili ya safari ya kwenda King'wasa. Kibao hiki kama nilivyokuambia kitakuwa kulia kwako ili wewe uelekee King'wasa. Hapa hii ndio njia panda moja peke yake ambayo ndio njia panda watu wakijaga inawapa mkanganyiko mkubwa. Kwa hiyo zingatia sana hiki kibao ambacho nakuonyesha kwa sasa hivi, kiwe kulia kwako, fata barabara hii ambayo unaiona tumepaki bodaboda pale. Hii ndio barabara ambayo unatakiwa kuifuata. Vibanda hivi vya watu wa maliasili vitakuwa kushoto kwako. Tazama kwa umakini sana. Tazama kwa umakini sana. Safari yetu hii inaanza hapa sasa kuelekea moja kwa moja King'wasa. Toka ulikotoka kuanzia kule barabarani Mikese, lakini ukifika hapo umakini ni huo, na barabara yetu sasa ni hii, tunaianza safari kunyoosha moja kwa moja King'wasa. Sasa hapa zingatia, hakuna pa kukatiza. Hakuna pa kukatiza. Hii ni barabara moja kwa moja mpaka King'wasa Mzimuni kwa Babu Ali KK.
Hakuna kukatiza kushoto wala kulia, maana yake inapofika pa kukatiza ndio umefika. Kuna vikwazo vidogo vidogo kama hivi, kuna sehemu korofi za maji ambazo huwa maji yakijaa kunakuwa na shida kidogo, lakini baada ya muda mfupi kunaweza kupitika. Kwa hiyo kama unakuja usiku ukiwa na usafiri wako, weka umakini katika vidaraja kama hivi, lakini kama unakuja mchana, tunapendekeza ukija mchana ni vizuri, hasa katika hii misimu ya mvua. Lakini kama ni misimu ya kiangazi basi hakuna shida, lakini kama ni misimu ya mvua jitahidi uje mchana ili uwe una uwezo mzuri wa kuona eneo kama hili kama unakuja na usafiri wako. Na hivi karavati ambavyo mara nyingi vinajaa maji, kwa hiyo vinahitaji kidogo uangalifu, na pia tuiombe serikali kutuangalia katika barabara zetu hizi kutusaidia, manake kidogo kuna ukorofi katika eneo hili hasa msimu huu wa mvua. Lakini barabara inayopitika pia kwa chombo cha aina yoyote, kama ni gari, kama ni pikipiki, ni sehemu ambayo inaweza kupitika bila shida kama unavyoona matairi ya magari yamepita humu. Kwa safari bado ni nzuri na inaendelea. Hii ni barabara yetu moja kwa moja kuelekea King'wasa. Hapa sasa hivi tuko eneo maarufu kama Nyang'wambe. Tupo eneo maarufu kama Nyang'wambe. Kwa safari yetu inaendelea. Bado hatujafika King'wasa Mzimuni, safari yetu inaendelea moja kwa moja. Na hapa sasa hivi tupo kwenye kijiji cha Nyang'wambe, shule ya Muunga Mkola. Tuko kwenye kijiji cha Nyang'wambe, shule ya Muunga Mkola. Weka alama zako vizuri katika safari yako wakati unakuja, ili uweze kujua sehemu unayoelekea ni sehemu gani, na wala usipotezwe wala usibadilishwe mawazo. Ona hiki hapa sasa ni kibao cha shule ya Muunga Mkola ambacho kipo Nyang'wambe. Hapa ni kijiji au makao makuu ya senta ya Nyang'wambe. Safari yetu bado sisi inaelekea, kwa sababu sisi tunaelekea King'wasa, kwa safari yetu bado ni ndefu, tuko na barabara yetu bado tunaelekea na msafara. Safari bado inaelekea moja kwa moja. Kama tunavyoona tunavuka humu njiani barabara hili hapa ni kikaravati ambacho pia tunatakiwa muwe na umakini. Kuna kidaraja kama hiki ambacho tutakivuka mbele yetu, kidaraja cha Mkoloni. Kuna vikwazo hivi vya maji, ili ufahamu kabisa kwamba ndio maana tunasema kwa msimu wa mvua kama unakuja na usafiri wako basi ni vizuri ukaja mchana. Usije usiku kwa msimu wa mvua. Hii ni daraja la Mkoloni ambacho kama kidaraja tunavuka hapa unatuona. Hapa tunakaribia sasa kuelekea kufika King'wasa, maana tuko safari ndefu tumetoka, lakini hapa sasa hivi tuko jirani kufika King'wasa. Bado barabara yetu kama nilivyokuambia, barabara ni moja, safari ni moja. Hakuna kukatiza kushoto wala kulia. Bado tunaelekea na msafara wetu moja kwa moja mpaka kufika King'wasa. Tazama vizuri barabarani, ujue sisi watu wa Mzimu bwana tunakaa mapolini, hatukaagi mjini, ndio wazee wanachotuhitaji. Unaona hapa kunashuka kibonde ambacho kibonde hiki kilikuwa kikorofi sana zamani. Tunashukuru serikali iliweza kuweka karavati hapa, kuweka zegezege kidogo, korofi hapo umepotea. Tunaweza kushuka taratibu kama hivi, lakini hapo bondeni pia panahitaji kuweka umakini kama unakuja. Ndio maana tunasisitiza sana, kama unakuja na usafiri wako njoo mchana kwa hii misimu ya mvua. Kwa misimu ya kiangazi unaweza ukaja wakati wowote. Tazama kwa umakini barabara yetu ilivyo. Mazingira kama haya ni magumu kwa wakati wa mvua, kwa hiyo ni vizuri ukaja mchana kama unatumia usafiri wako. Lakini kwa usafiri wa bodaboda hakuna shida, bodaboda huku ni wazoefu, tunavuka kidaraja kingine. Hiki ni kidaraja cha mwisho kabisa katika kuvuka daraja, vidaraja vidogo vidogo katika kuelekea safari yetu kufika Mzimuni King'wasa. Safari inaendelea. Safari inaendelea. Tunakaribia kufika King'wasa, tuko jirani kabisa kuelekea kufika Mzimuni King'wasa. Kama unavyotazama sasa hivi tuko jirani kabisa, nyumba ambazo unaziona mbele ni maeneo ya jirani ya kuingia King'wasa. Hili eneo tulokuwepo kutoka sasa ni eneo la King'wasa. Kutoka sasa hivi tuko eneo la King'wasa Mzimuni. Kutoka sasa hivi tumeshafika eneo la King'wasa. Bado tukufika pale ambako tuliko kwenye mji, lakini kutoka hapa ni eneo zima la King'wasa. Barabara kama nilivyokuambia ni moja, hakuna kukatiza kushoto wala kulia. Safari yako wewe unaendelea kuwa ni moja, hakuna kukatiza kushoto wala kulia. Ujue tu kwamba sasa tuko eneo la King'wasa na hatujakatiza mahali kokote, bado safari yetu inaelekea kuwa moja, hakuna kushoto wala kulia. Unaona?
Sasa hapa ni sehemu kama maarufu kama njia nne King'wasa. Sehemu maarufu kama njia nne King'wasa, lakini barabara yetu tunayokwenda nayo sisi ni hii, ambayo barabara hii ukienda nayo moja kwa moja unatokea sehemu inaitwa Ngerengere. Kwa hiyo wewe hukatizi kushoto wala kulia. Baada ya kutoka njia nne ni wastani wa kama mita 300. Kutoka njia nne King'wasa ni kama mita 300 ili kukatiza njia ya kuingia Mzimuni King'wasa. Unakatiza kulia kwako hapa ambako unaona tunakatiza sasa hivi. Umeona hapa sasa, hii ndio njia ya kuingia Mzimuni King'wasa. Sawa? Hapa sasa maanake umefika, njia hii inakutokeza moja kwa moja Mzimuni King'wasa. Nayo kama unavyoiona ina majani majani, lakini huwa tunailima inakuwa vizuri, lakini gari linapitika. Ili isipokuwa msimu wa mvua, kama unakuja unasema pia kuna sehemu korofi korofi kidogo zenye shida ya kupitika, lakini gari linapitika hasa kwa wakati wowote. Lakini ukiwa unakuja msimu wa mvua, bora ukatupa taarifa ili tukakuwekea maandalizi ya kupita eneo hili. Kuna sehemu ndogo ya ukorofi, lakini panapitika kwa maelekezo, kwa kujua kwamba uzidi kulia kwako ili uweze kupita pale pa maeneo korofi, lakini hakuna shida. Kwa msimu wa kiangazi inapitika kwa bila shida. Karibu, safari inaendelea, manake tuko tumeshafika eneo zima la King'wasa Mzimuni. Hapa sasa hivi tunakuonesha eneo ulipo mzimu wa King'wasa. Umezungukwa na msitu kama unavyoona, huku hakunaga utapeli, huku tupo kwa wazee, kwa wahenga wa akili. Tuko eneo la mzimu sasa hili ambalo unalitazama sasa hivi, maana yake tumefika Mzimuni, bado kufika kwenye mji, safari utaiona tu inafika kwenye mji, lakini tunakuonesha eneo la mzimu uweze kulifahamu vizuri. Na sasa tunaingia kwenye mji wa King'wasa, mji wa Mzimuni, mji kwa Babu Ali KK. Kama unavyotazama sasa tunaingia kwenye mji. Kutoka sasa hivi kibanda ambacho nakiona ni moja katika kibanda ambacho anakaa mzee wetu, lakini kipo ndani ya eneo la mzimu. Hapo umeshafika, kipo ndani ya eneo la mzimu. Hili lote lililokuwepo ni ndani ya eneo la mzimu. Hapa kote unapopaona sasa hivi ndio umeshafika Mzimuni, ni ndani ya eneo la mzimu wa King'wasa. Ndani ya eneo la mzimu wa King'wasa. Hapa kote unapopatazama ni ndani ya eneo la mzimu wa King'wasa, na nyumba zilizo mbele yako sasa hivi ndio nyumba za mzimu wa King'wasa, ndio nyumba ambazo zinalala wageni. Hata wewe unapokuja tegemea utalala katika nyumba ambazo umeziona. Hii ni eneo la mzimu. Hiyo nyumba ya kulia kwako ni ya wageni. Kwa ajili ya wageni wanaotoka sehemu mbalimbali wanapumzika hapo, lakini mlango unaouona ndiko makao makuu ya mzimu. Kwenye shughuli za mzimu kama unavyoona alama ya kaniki, pazia ya kaniki imekaa pale. Hii ni fensi ya eneo la shughuli za mzimu. Ni fensi ya eneo shughuli la mzimu. Hizi ni nyumba zilizopo katika eneo la mzimu. Bado tunaendelea na ujenzi kwa kifedha, lakini kama mnavyoona tunajitahidi ili wageni wetu wapate sehemu salama ya kupumzika. Lakini hiyo ni fensi ya mzimu kama unavyoona.